Mimi kwa jina maarufu naitwa Janja la Kutafuta Mchana, Jinga la Kuhonga Usiku, na nimesoma Dodoma Mirembe, nikienda kumalizia chuo cha Makerere Uganda, na hapa nilipo na degree mbili, ya kwanza uchizi, ya pili utaira. Na nikitaka demu 90% naoa mama ntilie, siku sina kitu nakula bure. Jiko la pili kaunta bar. Kuna swali tano za kimataifa nilizo mahakamani na Mheshimiwa Kim Ndunguru. Akaniambia, je, swali tano ukiweza kuzijibu kifasaha mahakama inakuachia huru. Swali la kwanza niliuliza vipi? Kijijini kwa Kiingereza panaitwa bush, ngwambia stop Mheshimiwa Kim, sio bush, panaitwa village. Je, mjini pataitwaje? Nikajibu Tony Blair. Nikaulizwa kwa nini, kwamba George Bush na Tony Blair ndio walofanya maandamano ya kumng'oa Saddam Hussein madarakani. Swali la pili kwa vipi? Dada kwa Kiingereza anaitwa sister. Je, kaka ataitwaje? Nikajibu padri, maana utuamini wa dini ya Catholic. Na kiongozi mkuu wa dini ya Katoliki wa zamani alikuwa anaitwa Papa. Je, wa sasa ataitwaje? Nikajibu nguru, maana papa na nguru wote wanaishi baharini. Ikiwa kwamba mwezi wa 9 kwa Kiingereza inaitwa Septemba, je, mwezi wa 10 itaitwaje? Nikajibu chege, maana unaweza kumpata temba pasipokuwa na chege, watu watemeke hao. Ndala kwa Kiingereza inaitwa Malapa. Je, buti itaitwaje? Nikamwambia Buguruni. Vyote vituo vya daladala. Dawa deni, nikamwambia dawa deni kuongeza kukopa aiza kwa mtaa. Ni maziwa mangapi yanaongoza kwa ukubwa wa Afrika? Nikamwambia maziwa mke wangu Mama Dija peke yake. Na ukiona vinaelea vyepesi vya kwako chukua ondoka navyo. Mwanamke mpaka wanja anajiandaa kwenda kutongoza huko. Kama hivyo nyuma nyuma mnyemelee.